Mashine ni session ambayo ni kama ina process tatu tofauti. Hatua ya kwanza kabisa kulikuwepo na kipande cha chorus ambacho kilikuwepo ni muda mrefu kilikuwepo, na baadaye Kidboy akanipigia simu almost kama miezi 8, miezi 8 au 6. Kwa hiyo kipande cha chorus ya Moyo Mashine kilikuwepo. Ni kitu ambacho Ben Pol alisikilizishwa au alisikia kutoka kwa Kidboy akawa amependa, then wimbo haukuwa umeisha. Kwa mimi nikapigiwa simu na Kidboy kwamba bwana, kuna ule wimbo wetu tuliwahi kutaka kufanya kipindi fulani hivi, so hebu njoo. Nikaenda ndo nikakutanishwa na Ben Pol for the first time. Kwa hiyo tukawa tumezungumza, alafu tukapata session ya kwanza ambayo ilikuwa inanihusu mimi mwenyewe. Nikataka kujaribu kufanya, lakini nikaishia kwenye verse moja. Session iliyofuatia ilikuwa ya kwangu mimi na Ben Pol studio, so tukafanya tu kurekodi kitu ambacho niliandika. Ni God given gift ambazo mi sijui, sielewi. It was like a day, ni siku, yani alikuja kama mida ya saa 2 kufika kwenye saa 4. Yes, kufika kwenye saa 4 wimbo kawa umeisha. Sema tukaanza tu zile rotation kwamba tubadilishe nini, tunajaribu kubadilisha inakataa. Kwa hiyo tukaona mwisho wa siku kile kilichopo ndo kiko sahihi. Kwa hiyo kwenye mida kama ya saa 5 saa 6 wimbo kawa umeisha, like amerekodi vocal zote na kila kitu. Baada ya hapo mimi nikimaliza kurekodi, kuna tunafanyaga kazi as a team. Mimi niko na timu ya watu tunafanya nao kazi, kuna Nasta, kuna Kidboy, kila mtu ana nafasi yake na namna ambavyo anafanya. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kufanya composition, sema tukaanza tu zile rotation kwamba tubadilishe nini, tunajaribu kubadilisha inakataa. Kwa hiyo tukaona mwisho wa siku kile kilichopo ndo kiko sahihi. Kwa hiyo kwenye mida kama ya saa 5 saa 6 wimbo ukawa umeisha, like amerekodi vocal zote na kila kitu. Baada ya hapo mimi nikimaliza kurekodi, kuna tunafanyaga kazi as a team. Mimi niko na timu ya watu tunafanya nao kazi, kuna Nasta, kuna Kidboy, kila mtu ana nafasi yake na namna ambavyo anafanya. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kufanya composition ya beat alafu asimalize, akaja mtu mwingine akaongeza kitu, akaja, kuna namna fulani tunafanya kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya kuwa nimemaliza kumrekodi Ben Pol, nilimuita Kidboy pia nikamsikilizisha hatua tuliyofikia, naye akakamilisha kwa kile ambacho alikuwa anaweza kufanya mpaka kufika hatua ya mastering akafanya, tukasikilizishana, then tukapeana go ahead kwamba hiki kitu ni kizuri, kiko sawa. Baada ya hapo wimbo ukakaa tena almost kama miezi 2 au 3 ndio kuja kuwa released. Baraka alikuwa anafanya kazi na Kidboy. Kabla ya Baraka kutoka mikononi mwa Kidboy, kuna project nyingi sana ambazo tayari zilikuwa zimeandaliwa kwa ajili ya Baraka as msanii, na ilikuwepo tu kazi ya kumfeed kwamba Baraka sasa hivi tunahitaji kufanya kitu fulani, okay, kuna project hii, kuna hiki na hiki. Siwezi kujua mambo ya ndani zaidi na nini, lakini nahisi Moyo Mashine ilikuwa ni moja kati ya project ambayo ingekuwa ya Baraka. Kwa hiyo kabla hajapewa na wala kabla hajaambiwa bwana, huu wimbo unatakiwa uimbe hivi, ufanye hivi, kwa sababu wimbo wa Moyo Mashine ulikuwa kwenye hatua ya chorus tu. Ni idea ambayo mimi nilikuwa nimeifikiria na ni kipande tu cha chorus kilikuwepo. Kwa hiyo huenda ungekuwa wimbo wa Baraka kwa sababu Baraka alikuwa anafanya kazi chini ya Kidboy. Yes, yani sidhani kama Kidboy angeweza kuchukua wimbo huo kumpatia msanii mwingine yoyote isipokuwa msanii ambaye anafanya naye kazi. No, Baraka kuwa amefanya sauti, wala hata ile tu kujua kwamba huu wimbo unaweza kuwa wa kwangu. Unaweza kunisikia, unajua unapokuwa na msanii kuna vitu vingi watu wanashare, like unakisikia hiki, yes, unasikia hiki, unasikia hiki, hiki unasikia, yes, kiko hivi na hivi na hivi, lakini that doesn't mean kwamba ule wimbo unakuwa ni katika umiliki wa msanii mwenyewe.